Poshy Queen ameweza kufunguka na kuwajia juu mashabiki kuhusiana na ishu ya yeye kuweza kutongozwa na Harmonize kukubali, na wakati yupo katika mahusiano na DJ7, yani kuweza kumchiti DJ7. Sasa hapo Poshy Queen ameweza kufunguka na kudai kwamba yeye hakuwa katika mahusiano na huyo DJ7 na wala sio mtu wake, na alikuwa rafiki yake tu, hivyo msimuhusishe wala msimtagi huku katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ameweza kuvunja mahusiano yake na kwenda kwa Harmonize, na akijua kwamba Harmonize na DJ7 ni marafiki. Poshy Queen leo ameweza kufunguka mazito na kuweza kumwaga mchele kwenye kuku wengi, na akisema kwamba yeye na Harmonize walianza mahusiano tangu mwaka jana Januari, ndiko ambako mahusiano yao yaliweza kuanzishwa na walikuwa katika mbuga za wanyama. Na ukitembelea katika peji ya Poshy Queen kuna picha ambayo aliweza kuiposti akiwa mbuga za wanyama, na posti hiyo ilikuwa ni picha ya mnyama simba ikimuonyesha amelala chini ya mti na chini aliweza kuandika bado sijamuona Harmonize, akimaanisha kwamba bado hajamuona tembo huko mbugani walipokuwa tangu tarehe hiyo, tarehe 1 Februari mwaka jana 2023. Picha hiyo ndiyo ilipostiwa. Mahusiano yao yalianza siku hiyo tarehe 1 walipokuwa huko mbugani, ndiyo mahusiano ya Poshy Queen pamoja na Harmonize yaliendelea kupamba moto. Sasa ameweza kufunguka katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwajia juu mashabiki kwa temea povu kwamba wasimlaumu kwa kile ambacho kwa sasa kinaendelea, kwamba yeye amekuwa ndiye chanzo cha Harmonize kuweza kugombana na huyo DJ wake DJ7 na Poshy Queen kuweza kuonekana na Harmonize wapo katika mahusiano ya kimapenzi na kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Sasa Poshy Queen leo pia ameweza kuonekana katika hii video ambayo ikimuonyesha yeye pamoja na huyo mpenzi wake mpya Makonde Konde Boy wakiwa katika moja ya hoteli kubwa wakiwa wanaponda raha wakienjoy penzi lao hilo jipya, huku Poshy Queen akiwa analinga kweli kweli na akiendelea kutamba katika mitandao ya kijamii. Pia Harmonize na yeye kama kawaida yake akiendelea kutupa vijembe kwa ex wake huyo Kajala kwamba kwa sasa yeye anakojoa pazuri. Hayo ndiyo maneno ambayo Harmonize ameweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Kuna video ambayo ilimuonyesha Harmonize akiwa nyuma ya Poshy Queen, huku Poshy Queen akiwa anatembea mbele akitikisa ile misambwanda, akiutikisa msambwanda wake Harmonize huku akisema kwamba kwa sasa yeye amebarikiwa anakojoa pazuri. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Tukutane tena wakati mwingine.